Yaani wala sitanii. Na katika kutembea tembea yangu, yaani kuanzia kwenye mafunzo ya Dodoma, Morogoro na hapa, nimekushapata watu wa kuanza nao mfano, yaani au waratibu wa kuanza nao mfano. Siwatishi, lakini nataka niwaambie ukweli. Ipende kazi yako, ithamini kazi yako. Kufanya kazi na waandishi hawa ni rahisi sana, hawana mambo mengi hawa waandishi, wako bize. Timiza wajibu wako, kuwa mbunifu. Yako mambo mengi sana yanaweza kutofautisha wewe na waratibu wengine. Hebu yafanye, watu waone thamani yako. Lakini wengi tunavyoona ni vijana. Yaani ifike mahali kama navyosema, watu wakutamani, sema nahitaji mfanyakazi kama yule. Sasa utaipata wapi hiyo kama uwajibiki? Na unasubiri uwajibike ukiwa na umri gani? Natamani sana siku moja tukutane na wewe ukiwa sehemu nyingine, unasema yule kaka alikuwa rais wa UTPC, hebu simama tumpe lift, au sio? Unaenda wapi? Nenda mnadani, au sio dada? Twende tumpeleke. Hivyo vitu natamani jamani, hebu tutamani pamoja, au sio? Ninyi mnaniangusha sana sana. Tunahangaika habari ya retirement, tunahangaika habari ya retirement, nyinyi mpo. Unataka katibu ndo afanye? Unataka mhasibu ndo afanye? Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Na ninyi sio wale watu wa kufagia, kupiga deki, kumwekea pesa mwenyekiti, sio afanye nini? Hapana. Simamia wajibu wako pale kwenye ofisi yako, ipende. Ninyi waratibu wangu, nasema haya kwa sababu najua mmeshapata mafunzo mbalimbali.